Kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Mitandao ya kijamii tumetamba yote, Facebook tumefika kule, tumefika Google, una Google tu Radio Fortune Africa, unatupata kwa njia iliyo nzuri sana. Tumetamba, tumetamba kabisa. Unapoenda YouTube unatupata live. Neema imetosha na Mungu ametusaidia. TikTok kule tuko ndani, tunafika, tumefika mpaka X. Neema imetosha kabisa. Nasema asante kabisa. Na hata ndani mwa Radio Fortune Africa tunapoweka posta yetu mitandaoni, hata ndani mwa Facebook ya Mathew Ndeva tunapoweka ile posta yetu tunaweka na link. Tumia hiyo link pia, inakulete moja kwa moja mpaka ndani mwa Radio Fortune Africa. Mungu amekuwa mwaminifu katika tarehe hii ya 16 Januari mwaka 2025. Neema inatosha, tumefika nusu ya mwezi wa Januari kwa kibali cha Mungu, na tunaona tukisonga mbele kwa utukufu wa Mungu wa Israeli. Bwana akulinde msikilizaji wangu popote ulipo, na awe mtazamaji wangu unayetutazama katika mitandao ya kijamii. Neema inatosha. Najua hii ni Radio Fortune Africa, ukweli na burudani, redio yako inayokuwa kwa kasi sana duniani. Ndugu msikilizaji wetu, tunasema hivi pia, jinsi tumetamba katika mitandao ya kijamii, tunahitaji upenyezo pia wa kufika FM, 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 na tunaamini maono tulionayo na ndoto itatimia na Mungu ataitimiza kwa imani tulionayo. Na kwa sababu Bwana ametuunganisha mimi na wewe, tumepatana mitandaoni, haya yanawezekana. Bwana tusaidie pia tuone tukitamba na tukifika FM na jina lake likiinuliwa na utukufu wake ukitubariki kabisa. Basi till namba ya Radio Fortune Africa ni 4561468, 4561468. Kichache ulicho nacho unaposimama na kituo hiki unatufanya kusalia kuwa hewani daima, na neema ya Baba inatosha. Basi tuma chochote ulicho nacho na Mungu atakuinua na kukubariki sana. Nukuu ya matumaini. Nukuu ya matumaini asubuhi njema tusema hivi: maisha ni kama mchezo wa kandanda ama mchezo wa kabumbu ama ridasa ilikora, mpira wa miguu. Na mpira huu unahitaji ushirikiano. Huwezi ucheza mchezo huu bila kuwa na wenzako uwanjani. Lazima muwe na ushirikiano na muwe na mapatano na maelewano na muwe pia mlifanya kazi pamoja na mazoezi. Mwishowe mnapopata ushindi mnakuwa mlishinda sote pamoja, si mmoja ameshinda na mwingine amebaki nyuma. Hivi nasema hivi, sisi sote hapa duniani tunahitajiana, tunahitajiana. Hatuna na mtu aliye bora kuliko mwingine. Tunaona mtu akiwa hata na viatu pea 10, anavaa viatu pea 2 peke yake, mguu wa kushoto na mguu wa kulia. Hata hawezi vaa viatu vingi, hata awe na nguo nyingi, hawezi vaa zile nguo zote mwilini, ataonekana kama mtu ambaye ana kichaa ama mwendawazimu. Lazima avae nguo ambayo itamfanya kuwa nadhifu mbele za watu. Hiyo yamaanisha tunafaa tuwe watu wa ushirikiano maishani hapa duniani. Hauwezi ishi peke yako duniani, lazima uishi na watu, lazima ukae na watu. Na tunasema katika maisha haya ya kila siku, asubuhi njema kabisa, katika nukuu ya matumaini, Bwana akupe moyo wa kuishi na watu. Bwana akupe moyo wa kukaa na watu katika safari iliyo nzuri duniani. Siku zote kuwa na utu na kuwa na moyo. Unaposaidika, saidika, na unaposaidiwa kubali umesaidiwa, na Mungu atakubariki sana. Siku zote amini Mungu aliyekuweka mahali ulipo ana makusudi, na pengine mahali pale amekuweka ili akupe funzo, akupe darasa, akupe maelezo, ili mwisho utakaposimama kuwasaidia wenzako utakuwa na moyo ya kwamba hata mimi kuna wakati nilikuwa chini na Bwana akanisaidia, niko mahali niliko. Kuna wakati nilikuwa chini na Bwana akanisaidia, niko mahali nilipo, na Mungu ni mwaminifu. Nukuu ya matumaini tusema hivi pia, ulimi uulinde na kuutunza. Ni kiungo kidogo katika mwili siku zote, lakini fanya ulimi wako kuwa wa baraka. Wabariki wenzako siku zote, simama ukiwanenea wenzako mema, ukiwanenea wenzako baraka, maana safari hii tunahitaji ulimi huu tusaidie, ili unapoongea na watu wengine wanahisi baraka, wanahisi kuinuliwa. Hata wakikuona wanahisi ya kwamba huyu anakuja na mambo mazuri, anakuja na maelezo mazuri, anakuja kutujenga, anakuja kutusaidia. So katika maisha siku Zote tamani kuwa na ushirikiano na watu wengine, maana mchezo huu kushinda wa mpira ni lazima watu washirikiane, watembee pamoja, wawe na moyo mmoja, wawe na ushirika. Na naamini haya yote yatawezekana ikiwa wewe mwenyewe utajua ya kwamba duniani tunahitajiana. Hakuna mtu ambaye aliye bora kuliko mwingine. Wakati una ubora, kuna mwingine ambaye anahitaji akuinue mahali uliko pale. Lazima tusaidiane, tushikane mkono tunapoendelea na safari, tukingojea kuja kwake Kristo. Alituweka hapa ili tusaidiane, ili hata kama kitu kinaweza ingia machoni, kuna mtu ambaye anaweza toa kitu ile katika jicho lako, maana ana uwezo wa kukutoa kitu kile kabla kijaweza kudhuru katika jicho lako. Tusaidiane katika safari, tuombeane katika safari, na Mungu atatubariki. Na ndiyo nukuu ya matumaini na Mathew Ndeva ndani mwa Radio Fortune Africa, redio yako inayekuwa kwa kasi sana duniani. Simama na kituo hiki ili tuweze kupenyeza kuingia sehemu ya pili tunayoita FM, na tena tuzaidi kubaki hewani daima. Mungu anatenda makubwa. Ndivyo tunasema simama na kituo hiki. Till namba yetu ni 4561468, na Baba akubariki, akuinue na akutende mema. Uwe na siku ya baraka, siku ya kuinuliwa. Jina langu ni Mathew Ndeva, kipindi ni Kisima cha Matumaini. Asante na kwaheri ya kuonana.